Sasa hii marriage hata ukirekebisha irekebiki.
Kawira, mbona hutaka kuniletea ile shati nyingine umeona uniletee?
Wachana na mambo ya sati. Wewe unajua hata majani hakuna kwa hii nyumba. Hakuna majani, hakuna sumbi, hakuna hata unga, gitunguru gutikio ki nyumba eu.
Sasa Kawira, ai unakuwaga na maneno nyingi wewe.
Sasa unaseka nini?
Sasa nikufurahia vile unaongea. Fanya namna hivi. Kama hizo vitu zote hakuna, enda tu kwa Mama Ng'endo. Mama Ng'endo ni mtu anakuanga na roho safi. Na huyu hata unaweza muombe mkorokoro moja ya unga na hata chumvi, hata ikiwezekana umwambie atakupatia. Huyu si mtu wa roho chafu.
Ndio kuoria.
Tongoli yake.
Yaani wewe unafikiria Ng'endo ni mjukuu wako usindange ukienda huko. Unajua alisema atanikatakata miguu. Aya, sukuru fees yenyewe kutoka tamuanu hatujawahi lipa.
Kimbia uambie huo mwalimu apunguzie huo mtoto subjects. Sawa sawa, nitalipa nusu na wewe ulipe nusu. Period.
Na kwani pesa ya sama unajua inalipwa?
Watu ni kuelewana hii dunia. Ndio hiyo nimekuambia, wacha niende nifanye namna gani? Nitoke niende, nikirudi nikupatie pesa. Namna gani?
Uko sure?
Niko sure hiyo yote nitailipa na hii dakika hii moja. Niende tu hivi na nirudi tu namna hivi. Kwisha. Hiyo
Lakini ni miezi ngapi umekuwa ukiniambia kuna ndiru inaivana ati wacha niende hivi narudi, niende hivi narudi, na hakuna kitu umewahi fanya.
si nimekuambia. Sasa wewe ukianza kunipigia kelele, hiyo pesa hata ikiniona sitatoroka. Sitatoroka.
Pesa gani? Na hakuna wakati umewahi leta pesa kwa hii nyumba, sio kuoria.
Hii imeipana, hii imeipana. Na ukipiga kelele itaenda.
Kweli. Na sasa ni kazi gani unanifanya?
Kawira, wacha kunipigia kelele, nimalize kufaa, niende kule naenda, nikuletee pesa. Kelele wachana naye. We ni mwanamke aina gani? Si ndio? Niko sure.
Are you sure this time round? Sababu
Nitakupatia, nitakupatia. Don't worry.
unajua this marriage is hanging on a thin thread over. Unajua hii marriage iko.
Leka mangana yako, wachana na hiyo. Mimi sijui hiyo. Wewe fanya hivi, wacha mimi nichimbie. Nikirudi namna hivi, tena tumemaliza. Lakini cha muhimu, onana na Mama Ng'endo. Sawa sawa.
Kwani hauko sure tena unataka niende kwa mama Ng'endo kufanya?
Hiyo ndio nakuwa alert tu mapema mamangu. Sawa sawa.
Na uko are you sure?
I'm very sure 100%.
Are you sure?
Baby, baby.
Niyo ukinidanganya nitaanza. Elera.
Sawa. Ai, wacha nichimbie alafu narudi. Sawa baby?
Hizo busi itaenda.
Don't worry, sikawi.
Alphonse Makokha Makacha,
Oh, ndio mheshimiwa.
unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 14 mwezi uliopita ulipatikana umeiba gari la mwajiri wako ambaye ni Bwana Ondiek Nyuka Kwota na ukalipeleka kwenda kuliuza kwa scrap metal.
Ai. Ai, ai.
Umefikishwa hapa mara tatu ukikanusha mashtaka. Sasa hii unakubali ama bado unakataa?
Mi bado nakataa mheshimiwa, siwezi fanya kazi kama hiyo mheshimiwa.
Haya, kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamekuja leo.
Mashahidi wako tayari mheshimiwa. Kama wewe ni shahidi katika kesi, naomba uondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Shahidi wa kwanza Nyangumi.
Karibu.
Yes.
Majina yako kamili?
Mimi naitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Nya.
Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Hiyo majina yote kwa kitambulisho.
Hiyo yote iko ndani ya kitambulisho.
Haya, Nyangumi Kiboko ya Makofia. Wewe ni watene gani?
Mimi ni mtu ya Kristo.
Wewe ni Mkristo. Haya, utakamata hii.
Oh yes.
Rudia maneno nyumangu.
Yes.
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii court ni ukweli.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli tu.
Asante sana Nyangumi.
Bwana Nyangumi Kiboko Makofia.
Yes.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mtu ya makanika.
Wewe ni mechanic. Unaifanyia wapi?
Nafanya huko Ruaka.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Kuhusiana na hii case, mimi siku moja niliingia kasi kama kawaida, saa ya asubuhi. Kufika kitu kama saa 4 namna hii, nikapata customer.
Endelea.
Sasa ile customer alipokuja akaonyesha mimi gari. Kama mimi naangalia ile gari mizuri, mimi naona gari iko mpya kabisa. Lakini ile kazi, gari mpya kabisa.
Gari mpya.
Lakini yeye analetea mimi shughuli ya kukatakata ile gari.
Hata mimi akauliza yeye.
Amekuletea kazi anakuambia kuwa uwezi kukatakata ile gari.
Yeye ni katakata ile gari.
Kwa nini unakata ile gari?
Yaani yeye alikuwa anasema yeye nataka kutumia hii bitu ya machuma chuma hii ya ndani. Mimi akaangalia yeye na mimi akaangalia ile gari. Mimi akashindwa kusema kweli hii gari kama hii mtu naweza katakata kwa nini? Mimi akakuwa na question mark ndani yangu.
Endelea.
Sasa ile alipokuwa na question mark, mimi akasema hapana. Si gari iko na number plate. Sasa hii plate, wacha mimi uchukue hii namba, mimi upige pige ndani ya simu waone bila hii maneno nakuwa. Sasa ile jina hii mtu liambia mimi ni yake na ile jina likuja ya mwenye gari ni vitu tofauti kabisa.
Ulipoona vile ulichukua hatua gani ama ulifanya nini?
Mimi alisema hii mimi hawezi kukata. Sauri hii naweza letea mimi shida. Sasa ndio mimi liwacha yeye akaenda, mimi ukapiga simu ndani ya polisi, mimi akaambia hawa iko mtu ameleta gari hapa suspicious.
Na hii ilikuwa mara ya kwanza nyinyi kuweza kuleta magari kama hii?
For sure it was the first time I saw him. Yeah.
Unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio hii?
Ni hayo tu mheshimiwa.
Wewe sema tu si ndio hii.
Wewe mshtakiwa una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Makofia.
Yes.
Wewe umesema uliletewa kali hapo ikatekatwe.
Yes.
Wewe ni mtu ya kukatakata makali?
Ndani ya garage yangu iko panel beating na iko spray painting na iko mambo ya mechanics.
Yes.
Kwa hivyo kama mtu naleta wakatwe katwe, kama ni genuinely iko na sababu, sisi na katakata tu.
Yes. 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 Umeeleza hii mahakama uliletewa na mtu. Hiyo mtu ni nani alikuletea hiyo makali kukata, hiyo kali kukatakatwa?
Ni wewe.
Ni mimi.
Yeah.
Ulichuaje ni mimi ama tulikuwa na wewe wapi? Ndio nikuambie mambo nakuletea kali ukatekate.
Wewe mwenyewe lileta gari ndani ya garage.
Mimi nikakwambia nimeleta kali kwa kala.
Ukasema mimi ukatakata.
Na nikieleza hii mahakama, wewe ndio unatuma mahulikans wakuletee kali ukatekate hapo. Nitakuwa nasema urongo?
Ati natuma hooligan.
Si ndio?
Hey, we natoa wapi hiyo maneno? Mimi natuma hooligan mimi.
Si ndio? Kwani sasa unakuwa mkali nini?
Wacha mimi namwambia wewe, most of my time mimi namaliza ndani ya garage. Kama mimi nangoja customer alete gari otengeneze.
Sasa unakuia nani mkali?
Na sisi hapana watu ya kuharibu.
Ndio nakuuliza, unakuia nani mkali?
Maswali umemaliza?
Sijamaliza maswali.
Uliza basi maswali.
Nakuuliza namna hivi. Hiyo kazi mnafanyanga na watu ngapi?
Ndani ya garage yangu mimi ndio main mechanic.
Main mechanic.
Alafu mimi iko na panel beater 2 na mimi iko na watu ya wiring 3.
Kwa hivyo kuna uwezekano wewe ndio unafanya hiyo kazi ya kukatakata, si ndio?
Kama mimi nilikuwa nafanya kazi ya kukatakata, mimi angekuwa hapa. Na kama mimi angekuwa hapa, mimi angekuwa hapa kama Saidi. Mimi angekuwa hapa ipandio wewe iko. Kwa hivyo msalaba yako wewe beba peke yako.
Wewe kwenda, wachana wewe, wewe
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, kunaye shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi.
huna kazi ingine ya kufanya, shauri yako.
Asante kwa wakati wako. Afisa wa polisi. Eleza mahakama majina yao kamili.
Mimi anaitwa Bangili Ali Baroko, mheshimiwa.
Bangili ya wako tarehe 14 mwezi uliopita nini kilifanyika?
Ambayo inahusiana na hii kesi.
Na hii kesi.
Mimi nakumbuka vizuri sisi alipigiwa simu na mtu anajiita Nyangumi Kuboko wa Makofia.
Endelea.
Akatuambia sababu sisi iko gari ambayo ilikuwa imeripotiwa imepotea. Akatuambia iko gari imeletwa kwa garaji yangu na mimi anashuku. Tukamuuliza kwa nini wewe anashuku? Akasema ile mtu amehusia yeye gari akai kununua gari. Lakini hata akiingia ndani ya simu akifanya iko vile wewe anafinya finya kwa simu, unajua akifanya search anapata ile hii gari imerejistiwa kwa mtu mwingine, lakini si kwa ile mtu anahusia yeye gari.
Ilifanya search.
Ndio sisi akafika hapo tukaona ile gari na tukajua ni ile ilikuwa inatafutwa.
Hizi ni visa ambao mmekuwa mkipokea kama maafisa polisi ama hii ni ya kwanza?
Kulingana na hii ni ya kwanza.
Na kuna mingine?
Sababu ile sisi anajua ni ile labda gari amefanya accident na imekuwa fatal. Mtu anaona afadhali mimi anakatakata hii gari kuliko niletee kesi kubwa kubwa.
Lakini sio kama hii ambayo gari ni nzuri tu lakini wanataka kukatakata.
Ndio mheshimiwa.
Mlichukua hatua gani kama maafisa wa polisi?
Sisi alitafuta hii mtu sababu tayari alikuwa ameacha details zake kwa Bwana Nyangumi. Sisi akafata ye mpaka akabata.
Huyu jamaa kwenye koti?
Ndio hii hapa Bwana Makokha.
Ni hayo tu mheshimiwa, ameweza kutuambia.
Mshtakiwa una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Polisi.
Ndio.
Wewe uko na kali?
Ndio.
Uko na kali. Kuna kali yako ililetwa kwa nini kwa nini garage?
Hapana.
Hapana. Kuna kali yako ilikatakatwa kwa garage?
Kama iko letwe. Abana, abana.
Anakuuliza si ndio? Hakuna, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe unakuja kuongea mambo ya urongo kwa nini?
Urongo namna gani?
Ati urongo namna gani?
Urongo na wewe alipeleka gari ya wenyewe kwa garage, ukauza, unataka ikatakatwe eti sababu mdosi yako ajaliba wewe pesa yako.
Umesema nikausa. Tulikuwa na wewe nikiuza.
Si baada ya uchunguzi.
Pate uchunguzi.
15,000 we ngoja. 15,000 we ana compare na gari ya milioni 1 na
Sasa nani anauza gari 15,000?
Wewe umesahau.
Mimi nikauza gari 15,000.
So aliambia Nyangumi ampatie wewe pesa ya haraka.
Hata kama mimi ni mjinga inakani jamani, seriously.
Ulikuwa unauza ngapi?
15,000 si hiyo gari tulikuwa tunauza nini? 1.2.
Na sasa na ulikuwa umekataa, ulikuwa na hauna gari.
Uko sure?
Anasema wanausanga
Na kwa hivyo mlikuwa mkiuza.
Ilikuwa 150,000.
wanausanga hivyo mheshimiwa. Na nikieleza hii mahakama, wewe na Nyangumi ndio mnashirikiana kuhijack makali za wenyewe, alafu mnakuja mnasikatakata.
Bole sana. Ndo. Ahutu bila.
Nitakuwa nasema urongo?
We mbona unadanganya? Mimi hata Nyangumi amejua yeye hiyo siku akipigia sisi simu.
Kwa nini mliungana na yeye
Kuungana na yeye namna gani?
kuchukula kai watu makali zao?
Wacha mrongo yako, wewe unadanganya.
Si ni wache marongo yangu, si hiyo ndio ukweli wa mambo?
Walilaghai nani?
Wacha namna gani?
Walilaghai nani?
Hiyo kali ilipatikana kwa Nyangumi. Hiyo kali si ni yeye, si ni polisi walikuwa wameleta hiyo kali wakiwa na
Na si ndio inasemekana hapa kotini ndio imefanya uwe hapo, wewe ndio ulipeleka.
Mimi nilipeleka mheshimiwa.
Mbona isiwe huyu ndio yuko hapo, wewe ndio uko hapo?
Hey.
It's according the story how it goes, mheshimiwa.
According the story what?
Vile wanasema mheshimiwa.
Uliza maswali ya maana.
Sina swali lingine mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine.
Bure kabisa.
Hakuna shida mwingine wa mwisho.
Usipouliza maswali ya kukusaidia kwa hii kesi mzee utaumia.
Sasa mimi naongea mambo ya ukweli.
Niko hapa.
Hautaki niongee mambo ya ukweli.
Tunaweza maliza hapa. Niko na mkutano, maliza hapa. Niko na mkutano wananingojea.
Mbona ukwenda hiyo mkutano?
No, virtual meeting. I'm actually meeting, tunajaribu kujadiliana kuona hii mambo ya hii president ya America.
Hiyo ni mzuri.
Nasaidia ina maoni ya campaign.
Na unajua uzuri, hiyo si ile imetuleta hapa siku ya leo. Hiyo si yako ya kando.
Lakini anyway, hawezi laumiwa hata ulimi yako, your tongue betrays you. Haujui hata siongee kama mtu ana Nairobi.
Lakini tusipoteze wakati hapa.
Muse, fanya heshima kotini, sawa sawa?
Unasikia wewe mzee wewe?
Ndio sina ubaya, Your Honor, I'm very sorry.
Usitupotezee wakati. Wewe na mambo ya Amerika sisi hapa haituhusu.
I'm very sorry.
Haituhusu.
Yeah.
Karani wa koti tuendelee.
Haya. Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondieki Nyukakwota, political advisor.
Gideon Ondiek. Majina ambaye iko kwa kitambulisho mzee, na wacha kuharibu wakati.
Gideon Ondieki Nyukakwota. Tutaongea namna hiyo kweli?
Majina nipe majina iko kwa kitambulisho.
Gideon Ondieki Nyukakwota.
Gideon Ondiek Nyoka Kuota.
Si nyoka.
Wewe ni watene gani?
Ay, ay, ay. Sasa nimekuwa nyoka tena mheshimiwa.
Wewe ni watene gani?
Nyuka, nyoka. Can you say nyuka?
Nyoka.
Wewe kiongozi, wewe karani.
Wewe ni watene gani?
Karani.
Nyuka kota.
Ndio.
Kama hujaelewa hiyo jina, si iko kwa file.
Yeah.
Si nyoka, nyuka.
Endelea nayo maswali mengine.
Ndio.
Wewe ni watene gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yes.
Tainua hii juu.
Ndio.
Naomba urudie maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kuota.
Mimi Gideon Ondieki Nyukakwota.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapo ya kwamba maneno ambayo tasema mbele hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Bwana Gideon Ondiek Nyukakwota, unafanya kazi gani?
Yes. Mimi ni mwanabiashara mashuhuri.
Na unaishi wapi?
Actually, unajua saa ingine uona nikiulizwa naishi wapi it becomes complicated.
Kwa manufaa ya kesi hii.
Kwa leo asubuhi nimetoka Runda. Unajua mabibi iko mingi, uko na ngapi?
Wewe fanya pande yako.
Nikiwa rika yako nilikuwa na 2.
Wewe nimekuuliza swali, unaishi wapi?
Kwani unajua miaka yake?
Huyu ukiangalia, si nikiwa kijana kama huyu tu.
Ulijuaje miaka yake?
Naona ni kijana mdogo tu.
Unaishi wapi?
Nimetoka Runda, andika Runda.
Ah, sawa. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Yes. Kuna gari ambayo iko jamaa ambaye niliajiri yeye kazi. Nikimwajiri kazi, nililetewa hii mtu na nalipokuja katika hata kumuuliza maswali, akasema hii kitu ya kwanza, he's a talented watchman. Sababu ni kitu iko kwa familia. Babu yake alikuwa watchman, baba yake alikuwa watchman,
What?
Na akasema anaweza kuwa anafanya kazi ya watchman hapo.
Umesahau Atinalo alikuwa MP, umesahau huyo.
Akarudi akaniambia kuna talent ya pili ya kupika. So alipokaa watchman kama miezi 2-3, nikamwambia apike siku moja.
Lakini huyu
Endelea.
Tukasikia is a very good cook. Tukamfanya sasa cook, tukamtoa nje. So akawa mambo ya kuchunga, tukatafuta mtu ingine, mambo ya maua tukaweka mtu ingine.
Sasa kidogo tueleze kwa ufupi kuhusiana na kesi yenyewe about.
Ndio. Sasa hii jamaa ikawa nimempatia yeye kazi, sababu yeye ndio anapika chakula huko. My wife anaandikia yeye menu, anamueleza ile chakula inatakana hapo ya mwezi moja. So anachukua gari, anaenda ananunua hiyo bidhaa, saa ingine ni vitu kama greens, kununua kama ni nyama, samaki, anaenda anachukua, anatumia hiyo gari.
Endelea.
Sasa baadaye I didn't know that he had a third talent, uizi. I didn't know. Hiyo hakuwa ameniambia. Aliiba gari.
Gari lako sasa.
Akatoka nao kutoka Runda, akaenda mpaka pahali inaitwa Ruaka. Huko ndio alikuwa ameenda kuuza. Anaambia huyu jamaa tufanye hivi, katakata hii niuze, tuuze ikiwa chuma.
Sasa wewe ulikuja kujua vipi kwa gari lako limeenda sehemu fulani na imekuwa
Nilijua kwa sababu hiyo mtu ya hiyo garage ni mtu anatumia akili. You know ukiwa kuna mtu ambaye ana akili ambaye anaitumia. Sasa akasema anataka ipasuliwe yote alafu auze ikiwa scrap.
Ukapasue ile gari.
Sasa gari ikuwe scrap. Hata kama ni huyo jamaa anunue. Huyu jamaa alifanya kazi akachunguza mpaka akatuma message huku kwa kupitia kwa simu, akajua gari ni ya nani. Ndio akapiga simu polisi, akasema niko na mtu hapa ambaye nauza gari.
Akiweza kushtaki pale. Wewe unaweza tambua huyu jamaa kwenye koti?
Mimi natambua huyu si inajua kitu ya kwanza hata kitu nilishangaa ni mtu yangu ya kazi.
Ako wapi? Haya tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
niko na swali.
Uliza.
Ondieki, mimi tangu lini nikakwambia najua kuendesha gari?
Ndio. Now huko mpaka na driving license.
Sema tu kweli. Kazi yangu ni nini huko kwa nyumba?
Kwangu ulikuwa umekuja kama watchman, ukarudi ukakuwa cook, na kitu ingine ulikuja nayo, ukipeana vitu zako ulipeana ID and your a valid driving license ya kuendesha mpaka trailer.
Very good. Very good.
Kwa hivyo alikuwa anajua kuendesha.
Mimi kama sijui kuendesha gari, driving natoa wapi?
Anajua, he knows. Anajua. Unajua kuendesha.
Sijui kuendesha gari my friend. Kitu ambaye najua kuendesha zaidi ni basikeli. Na hiyo ndio ungesema at least ungekuwa una make sense, kwa sababu hata hiyo ni chuma inaweza enda kukatakatwa.
Yeah.
Lakini gari my friend, sina hata driving license. Alafu nasema mambo ya urongo.
Nimekwambia uulize maswali.
Ndio hiyo nauliza na nasema mheshimiwa, mimi
Hiyo uulizi, unaeleza.
Yeah.
wakati ulipata hiyo gari ni kama inataka katakatwa, uliambiwa ni nani alileta hiyo gari hapo?
Wewe ndio ulipeleka, na hata wakati ile huyo jamaa alikupigia simu akamwambia, akakwambia kuja ile ueleze kuna customer anataka kununua zile chuma zote za hii gari, alafu akupatie, umwambie ni pesa ngapi.
Kuka na mwendeshaji gari inaingilia wapi ndugu yangu?
Wewe uendesha gari saa ile unaenda kufanya shopping.
Mbona utaji Mwangi na Mwangi tuko watu wangapi hapo? Tuko
Mwangi anakuja wapi kwa hii kesi?
Mwangi
tunafanya na Mwangi, tunafanyanga kazi na Mwangi hapa.
Muliiba na yeye. Muliiba na yeye.
Si Mwangi ndiye anakuanga co-driver yake.
Ndio nakuza unamleta hapa afanye nini?
hapana.
Huyu ndiye anakuanga driver ya huyu.
Uliza maswali.
Mwangi ni hata sio dereva yangu.
Ndio.
Mwangi is the gardener.
Serious.
Wewe ni mtu wa jikoni na pia we ni dereva.
Exactly. Naingilia wapi kwa dereva?
We ni dereva.
Hapana bwana, sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Mimi sijai muendesha, sijai endesha gari.
Mheshimiwa, tunaona mshtakiwa ndio shahidi wake.
Lakini kweli
Tunangoja uamuzi wa koti.
Ah, wewe wacha bwana.
Asante sana mzee.
Mshtakiwa, koti imesikiza ushahidi.
Asante wakati wako.
wanasema akili ni nywele,
Heshimu koti.
Mzee, toka na ukae na utoke kimya kimya.
lakini ukiona huyo nywele ako nayo, lakini akili hakuna.
Na we sasa hauna nywele, kwa hivyo hauna akili.
Wewe uko wewe, akili ni nywele, wewe mwenyewe hauna nywele.
Kwa hivyo hana akili.
Sina nywele lakini akili niko nayo.
Hauna akili hata wewe.
Sikiza mshtakiwa, kulingana na ushahidi koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Namna gani eh? Ndio.
Karani wa koti, wacha kusinzia, enda ukamuulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
Ndio. Mshtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio.
Jinsi ya kwanza, unaona mahali huko, ukisimama hapo hautaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio.
Ni kujitetea tu, na ukiwa na shahidi Unaweza muita ama unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, hapo ujue utaapishwa na utaulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Pia utajitetea, na ukiwa na shahidi unaweza waita ama unaweza muita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, hapa mahali huko unaweza amua kupakia kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Mimi nitanyamaza kimya.
Utanyamaza kimya?
Na hakuna kitu utanifanya.
Kwani ilikuwa ni kufanya kitu?
Sawa.
Mheshimiwa?
Kama umeamua kunyamaza kimya.
Nitanyamaza kimya mheshimiwa. Sasa kama nakuja kuwekelewa
Si unyamaze basi.
Aya, kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema kabla koti haijatoa hukumu?
nimeiba kali. Na huyu mtu amekuja kusema ati hapa mimi nimeiba kali.
Kaa kimya. Si umesema unakaa kimya?
Si umesema utanyamaza kimya?
Kaa kimya.
Mheshimiwa, baada ya mashahidi ambao mmetolewa hapa mheshimiwa, ningeomba koti hii imchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo.
Haki na utasikia nikiongea. Mimi siongei hata dakika.
Na sasa hii unaimba.
Sita.
Sasa hii ni kuimba, unaimba.
Sawa, sitaongea. Ni sawa.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313. Katika kesi hii ambayo unashtakiwa kwa kuiba gari na kulipeleka kwa scrap metal kwamba likakatakatwe, koti imesikiza ushahidi na hata wewe umesema huwezi kujitetea na koti imeelewa. Natakiwa ufahamu kwamba uwizi wa magari umekuwa mwingi sana hapa. Na umesema hutaongea, nyamaza kimya.
Sana mpaka mtu anashangaa.
Na ikiwa wale wenye scrap metal watakubali ati kila gari likiibiwa wanapelekewa, wanachukua wanakatakata, itakuwa hata hakuna usalama kwenye upande wa magari. Kama sasa gari la huyo mzee ni gari la pesa nyingi sana na ni gari bado jipya, unabeba ati unajifanya unapeleka kule likakatakatwe. Hata huyo mwenye garage ni mzuri sana, ingekuwa ni wengine wenye tamaka hiyo, hata wangechukua hiyo gari wakauze, hata si scrap. Lakini tabia kama hiyo, na umeaminiwa na mwajiri wako, kwa nini umdhulumu uchukue gari lake upeleke likakatakatwe? Hiyo ni tabia mbaya sana. Koti hii imekupata na kosa hilo na imeridhika kutokana na ushahidi ambao umetolewa hapa ndani ya koti. Hata kama uliamua kunyamaza kimya hukujitetea, koti imekufunga kifungo cha miaka 5. Na ukitoka uweke amani kwa muda wa mwaka moja, miaka 5.
Miaka ngapi?
Na huo mwaka moja ukiwa utakuwa hujaisha ufanye kosa lingine lolote lolote, hata liwe lidogo, koti hii itakuchukulia hatua kali kabisa.
Na si niliamua kunyamaza madam, sasa tena unanifunga miaka 5 ya nini?
Ulikuwa ukifikiri ukinyamaza ndio nitakuachilia?
Hapasi mimi nitajitetea nikiwa hapa mheshimiwa.
Hiyo tushamaliza mzee. Sasa nenda kaanze kifungo na uko na siku 14, kama ukuridhika na uamuzi wa koti urudishe kesi.
Unajua hiyo that was a mistaken identity mheshimiwa. Hiyo kali walishika huko mheshimiwa.
Kesi inayofuata?
Mimi enga mheshimiwa. Naweza
Kesi yako ishakwisha toka.
mi ndio nasema namna hivi mheshimiwa.
Mambo ya enga enga enga, enda huko.
Be a human being. Be a human being, please I beg you. Angalia mheshimiwa. Wewe nyamaza kwanza niongee.
Wewe toka.
Nyamaza niongee na mkubwa, unasikia? Nyamaza niongee na huyu mama. Wewe, si uniwache, niwache. Na hiki kimutu kiko na nguvu.